Ni kwamba hali ya maisha inatarajiwa kuwa ngumu zaidi huku shilingi ya Kenya kwa mara ya kwanza ikipungua kwa kiwango kikubwa dhidi ya dola ya Marekani. Dola moja Marekani sasa ni sawia na shilingi 116 pesa Kenya, hii ikichochewa zaidi na kuongezeka kwa bidhaa zinazoletwa kutoka nje ya nchi zikiwemo magari, vifaa vya elektroniki pamoja na nguo.
Dhamana yake dhidi ya dola ya Marekani. Tangia mapema mwaka huu taifa limekuwa likishuhudia hali mbaya ya uchumi kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi ambayo ilikatiza uigizaji wa bidhaa za petroli nchini na kulazimu bei ya bidhaa za kawaida kupanda. Januari mwaka huu dola ya Marekani ilikuwa sawa na shilingi 113.14 pesa za Kenya, na mwishoni mwa Februari dola moja ya Marekani ilikuwa sawa na shilingi 113.85 pesa za Kenya. Mwishoni mwa Machi dola ya Marekani ilipanda hadi shilingi 114.93 pesa za Kenya. Mwezi uliopita wa Aprili na sasa mwezi huu wa Mei, dola moja ya Marekani ni sawa na shilingi 115.85 na 116.1 mtawalia. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya petroli na kulazimisha kuagizwa kwa bidhaa kutoka mataifa ya nje. Brian Kiprono, Look Up TV.